Na maendeleo ya elimu katika Chuo Kikuu cha Suza tawi la Pemba, skuli ya sekondari ya ufundi Kengeja na Mohamed Juma Pindua wilaya ya Mkoani.
Serikali inafanya kazi kubwa, na sisi kama wajumbe wa Baraza la Wawakilishi tunaipongeza serikali yetu katika kuinua sekta ya elimu kwa kuweka miundombinu mizuri na mapya ya kisasa ya kileo katika kuboresha sekta hii ya elimu. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa. Zile changamoto ambazo tumeziona tuombe wizara, na tayari tumeshaelekeza wizara husika kupitia naibu waziri kuhakikisha kwamba changamoto zile zinaondolewa. Imani yetu kwamba serikali yetu itafanyia kazi hili ili kuondoa changamoto katika skuli hizi ambazo tumetumia pesa nyingi, na kwa kweli ipo haja ya kufanyia kazi ili kuondoa changamoto hizi.
Makamu mwenyekiti huyo amesema serikali imekuwa ikifanya kila njia kuwapunguzia wananchi wake ugumu wa maisha kwa kuharamia baadhi ya mahitaji ya huduma za kielimu, hivyo ni budi kwa wananchi kuzithamini fadhila hizo za serikali. Naye naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi amehakikishia kamati hiyo kwamba atazifanyia kazi changamoto zilizopo na kuzipatia ufumbuzi wa kina.
Sisi tutaendelea kuwasaidia vijana wetu, lakini pia natoa wito kwa wazee pia na wao pia wachukue nafasi yao katika kuwaunga mkono jitihada za watoto wao, kwa sababu mambo yote haya yana sehemu tatu. Kila mmoja akichukua jukumu lake, basi naamini sote kwa jumla tutaweza kufanya kazi kwa pamoja na tuona mafanikio mazuri baada ya muda mfupi kabisa.
Mapema baadhi ya walimu wakuu wa skuli hizo wamesema ataendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuona maendeleo ya kielimu yanasonga mbele kwa manufaa ya taifa. Juma Musa, ZBC, Pemba.